Ningemshauri mwenyekiti vizuri sana. Kuna maneno kwenye kesi kama hizi, kuna maneno mwenyekiti anatakiwa aseme mwenyewe ili umma usikie, kwa sababu ana platform ya kusema, ana platform ya kutuma message. Anaenda mahakamani, anawaambia mawakili wake kaeni pembeni, alafu anasema atazungumza. Amtumie message Samia, atumie message public, atumie message usalama. Hii anapaswa kuifanya sasa kama alivyokuwa anafanya Mandela wakati fulani, na ni muhimu sana kwa mfungo wa kisiasa kwa wakati fulani, muhimu sana. Mimi nilipokuwa kwenye kesi ya Magufuli magereza, ikaja mission ya kunifunga mimi kwenye kesi ile ambayo nilikuwa nayo na Mrisho Gambo. Nikajua, nilipojua siku nimeenda kwa hakimu, nikamwona hakimu anang'ang'ania hiyo kesi sana tu. Nikamwambia mheshimiwa hakimu, nimemfuta kazi wakili wangu Sheikh Mfinanga, naomba muda nitafuta wakili mwingine. Nikamwambia ndio hivyo. Alafu nikamwambia Sheikh, njoo jela tuongee, tupange hii kesi upya, kwa sababu hapa kuna mkakati mbaya. Na kweli kulikuwa na mkakati mbaya, lakini tuliushinda. Sasa nachosema ni nini hapa? Hakimu anayekubali mambo kama haya anapata wapi legitimacy ya kuendelea kukaa kwenye hii kesi? Maana yake anafanya nini? Ana correspond na serikali na polisi kabla ya siku moja kabla. Hakimu leo alitakiwa awe mkali mbogo, tena alitakiwa aseme hapana, magereza haiwezi kukosa gari ya kuleta washtakiwa wanne mahakamani. Ninatoa oda na adjourn hii koti for 2 hours, washtakiwa waletwe. Tunahitaji mahakimu kama hao nchini Tanzania. Lakini sawa, alafu 14 days, ukatili mkubwa kabisa wa haki. Sawa basi njooni baada ya siku 14. Ukatili mkubwa wa haki. Kwa hiyo hapa ni ushahidi wa kutengeneza haujafanikiwa, na ushahidi unaotengenezwa hapa unatengenezwa ushahidi kwa ajili ya kumsave mama. Kelele zetu za kisiasa ni muhimu kupita kiasi. Asanteni.
Mheshimiwa Lema, samahani, Mheshimiwa Lenda, samahani, nimuulize kidogo Mheshimiwa Lema, unaweza ukaungana sasa na Mheshimiwa Peter Madeleke hoja yake aliyosema kuna haja ya kwenda Mahakama Kuu ili kwenda kukazia ile hukumu ya Yeshua. Waona?
Nakubaliana naye 100%. Hata kama mtapata hiyo favor, lakini at least mtakuwa mmeonyesha mission yenu mahususi ya kutokubaliana na injustice. Mahakama za Tanzania jamani, mimi ni kesi moja tena, ilikuwa ni kesi ya huyo huyo Magufuli, wakanirudisha kwa hakimu aliyenipeleka jela. Nilipoenda kwa yule hakimu aliyenipeleka jela, nikamkataa. Nikasema wewe uende, nikamkataa. Sheikh Mfinanga akasema, Mheshimiwa hakimu, mteja wangu amenipa maelezo kwamba hana imani na wewe. Hakimu akasema mimi sijitoi. Mimi sijitoi. Kwa nini hujitoi mzee? Kwamba mimi siko biased na uamuzi umetoka kwenye court of appeal. Nikasema mheshimiwa hakimu, akaambia huwezi kuongea, wewe una wakili. Nikamwambia sawa, nikanyosha mkono. Nikamwambia mheshimiwa, nimemfuta kazi wakili wangu, naomba kuongea mwenyewe, nitajitetea mwenyewe.
Akaniambia sawa. Nikasema wewe umenipeleka mimi magereza makusudi, mpaka mahakama ya rufaa imetukana mahakama za chini kwamba umenajisi sheria. Labda kipindi ambacho umeniweka jela mimi nimejifunza vitu vingi sana. Nataka nifungwe, lakini sio kufungwa kwa kuonewa, na nataka niachiwe, lakini sio kuachiwa kupendelewa. Kama huwezi kujitoa, mimi naomba nitafute wakili mwingine.
Mheshimiwa Lema,
Na
tulikuwa tunazungumzia kuhusu serikali kushindwa kumfikisha mahakamani Mheshimiwa Mbowe, lakini ni pamoja
nakuja hapo, nakuja hapo Ntobi.
kwamba ndio, subiri kidogo, ndio ni kupose question.
Halo,
Leo mahakamani kumeonekana wanadiplomasia. Sasa hizo unazozileta zilizokukuta za Kitanzania. Sasa wewe unaonaje hali ilivyo, unaichukuliaje?
mpaka usikii kabisa bana, sijui labda upande kwenye mti kama uko Mara huko. Sijakusikia kabisa chochote Ntobi, labda kama kuna mtu amemsikia, mimi sijakusikia kabisa.
Bado hasikiki, hata mimi sikuweza kumsikia. Nadhani kama atakuwa na swali basi baadaye anaweza akauliza alafu ukarespond.
Mimi nakubaliana na hoja ya Madeleka kwamba kila injustice ipelekwe high court inayofanywa na nani na lower court. Kila injustice ipelekwe high court. Hii ya leo lazima ingepelekwa yani hakimu alitakiwa akaze hukumu yake, aseme hapana, mleteni tena, toa siku 2, mleteni Jumatatu hawe hapa. Na ziko hukumu zimesema mahakama inapotoa uamuzi wake, mahakama inatakiwa iulilie uamuzi wake kwa wivu mkubwa. Yaani kilichofanyika ni sawasawa hakimu aseme unakwenda jela miaka 5 pale mahakamani, yule hakimu aseme hivi, wewe bwana Mwaipaya unakwenda jela miaka 5, alafu polisi akuachie kukamata aseme nilikuwa sina pingu. Kwa hiyo yule jamaa nilimwacha ameenda kwao Kinyerezi. Ndicho kilichofanyika mahakamani leo. Yaani ile hukumu ile alichosema jaji, mleteni Mbowe tarehe fulani. Na ukitaka kujua ni mahakama za chini zinachezewa, huwa ukienda kufaili habeas corpus kama mtu amekaa mahabusu for some time, mahakama kuu ikasema bring the body to the court. Polisi huwa wanamwachia yule mtu siku moja kabla, huwa wanaogopa embarrassment pale. Angalia watu wote ambao wameitwaga mahakamani kwa habeas corpus. Na hizi mahakama za chini, mimi nishapelekwaga mahakamani kwa habeas corpus, one of the matter. Nilikaa polisi muda mrefu karibu siku 6, wakafaili habeas corpus wakina John Mallya. Jaji ananisubiri, alafu mimi polisi wakanichukua kwa nguvu wakanipeleka kwenye chumba cha lower court. Mahakama ya Arusha ni moja pale, lower court na magistrate court na high court. Kwa mimi John Mallya na familia yangu na ndugu na wanachama wako high court kwa Jaji Magimbi, huku nimepelekwa lower court kwa hakimu mmoja yule aliyepeleka jela, nikapelekwa pale. Kwa hiyo nimepelekwa pale, niko mwenyewe, sioni wakili. Akapita tu mtu ghafla, nafikiri karani, akaenda akawaambia kule, akamwambia mheshimiwa jaji, samahani, mheshimiwa Lema yuko kwa hakimu mkazi pale. Mheshimiwa jaji akasema, oh, that's a deal. Oh my God. Haya, wakili kimbieni, mteja wenu yuko kule. Amekuja pale na amekuja pale na ndo wala nafikiri alikuja pale akacomplicate masharti ya dhamana kweli ili niende magereza. Hata anachosema ni nini bwana alienda kwamba hii kesi na politics, mawakili wetu wanatakiwa play politics. Inaitwaga sheria za kisiasa ama siasa ya kisheria. Kwa mfano leo angepeleka application High Court, kwa sababu unaweza kusema tu si wiki mbili tu, kwa namna hii mtu atakaa jela hata mwaka. Au unaona wakina Seti Binda, wakina Rugemalira, kesi yao sijawahi kutajwaga, ni hivi tu 14 days, 14 days, 14 days, 14 days. 14 days mara mbili ni mwezi. 14 days mara 10 ni siku 140, ni almost 6 months. Sasa nafikiri kuna kitu cha ziada cha kufanya, na kama chama tumekiona tunakijadili, lakini ukweli ni kwamba hakimu alikuwa anafahamu kinachoendelea, na kwa bahati mbaya mahakama ya Tanzania baada ya Magufuli kuwa ameingia madarakani, baadhi ya mahakimu wamekuwa wakiendeshwa na state attorneys, and this is very sad for justice and righteousness. Kwa hiyo ushahidi utakapokuwa umekamilika kupikwa, na leo walijua kuna hiyo international community watajua wanakuja, walijua leo kutakuwa na mabalozi, wamejua, sio wajinga hivyo, wamejua kuna hizo communication za mabalozi watakuwepo, watafanya nini, wamejua watakuwepo, kwa sababu unaweza kukuta mabalozi wamecommunicate na foreign kama whatever whatever, ama wamecommunicate na watu wao wa sheria wa bana, kwenye bana tuna mabalozi wanataka kuja kusikiliza hiyo kesi nini, na ndio maana umeona hata leo tension waliokuja nayo polisi, nimeonaona wamekuja kimkakati, umeona kwa walijua leo kutakuwa na. Kwa hiyo tukija hapa tukamcommit High Court na hichi kichaji sheet cha kijingajinga hichi, tunaweza mabalozi na mama anakaribia kwenda kwenye mkutano wa United Nation hivi karibuni, maana yake anaweza akakosa majibu. Kwa hiyo wasiwasi wangu hawataki ripoti ya hii kesi iende international. Hata hiyo tarehe nyingine inaweza ikatafutwa excuse. Yaani wanaweza wakamlazimisha hata mtuhumiwa mmoja aumwe. Take my word, na mtakuja kuniambia hichi kitu ninachowaambia. Yaani mahakama inaweza ikasema tu yule mtuhumiwa aliyoko gereza fulani ni mgonjwa, maana yake na kesi haitasikilizwa tarehe tena. Zikipigwa tarehe 2, tarehe 3, mkutano wa UN umeitwa, rais ameenda, jibu lake issue iko mahakamani, na kwa sababu komito haijasomwa na watu hawajui, mawakili wetu hawajui kwenye komito kuna nini na implications zake kuhusu hii fabrication, watu wote wanakuwa na mipaka ya kusema, ikiwemo na international community. Kwa wao kutengeneza hiyo mipaka inawasaidia kimataifa na locally, na wanambebaje mama? Sasa nimesema, narudia tena, pressure ya wananchi kujali maisha ya wenzao, ambao pressure hiyo chama tumekuwa tukiongoza vizuri, lakini kumekuwepo na fear kubwa kwa wananchi. Inatakiwa iwe kubwa kama pressure ile ya Tunisia, kubwa sana. Vinginevyo ninaona hii kesi inaweza ikapigwa danadana muda mrefu sana. Watu Tanzania, watu wakae magereza kwa sababu ni wafungwa. Tanzania mahabusu ni wengi magereza kuliko wafungwa. Yani actually magereza ya Tanzania hayajashika prisoners. Magereza ya Tanzania yameshika mahabusu wengi sana. Ninawashukuru sana.